Paul Makonda aondolewa kwenye nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini swali, je, kwa nini ametolewa? Na je, Mama Samia amepanga kumpa uwaziri? Twende pamoja kwenye hii story ya kushtua. Wakati wengi wakiwa wanadhania Paul Makonda ndio tayari tena utawala umeshamkataa ama anguko lake limeanza, ila kuna wale wanaoamini safari ya Makonda ndio tayari tena imeshakolea moto. Ni wachache sana ndo ataamini kwamba Paul Makonda hawezi akarudi, lakini wengi wao wanaamini Paul Makonda atarudi kwa kasi ya ajabu. Kwa nini? Paul Makonda anaamini ubunge ndio jambo ambalo linaweza kumfanya yeye kufikia kitu kikubwa anachokihitaji kwenye maisha yake. Yaani Paul Makonda ukuu wa mkoa sio sehemu yake. Yeye anataka kuwa mbunge, tena mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Ingawa kuna tetesi zinahusisha kwamba Paul Makonda akaja Kigamboni kugombea, lakini huku kuna mtu mmoja kutoka Jangwani na yeye analitaka hilo jimbo, Hersi Saidi. Lakini hizi tu ni fununu za mtaani. Lakini iweje tena Paul Makonda ateuliwe kuwa waziri? Basi twende pamoja. Unaambiwa Paul Makonda ni jina kubwa sana kwenye siasa nchini Tanzania. Alianza kung'ara akiwa mkuu wa mkoa Dar es Salaam. Alifahamika kwa kauli zake za kushtua na hatua zake za haraka. Kisha alikuja kuteuliwa kuwa katibu itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM. Lakini hakudumu sana. Alihamishwa na kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na sasa ametolewa kwenye nafasi hiyo. Swali kubwa ni kwa nini? Makonda alikuwa anasema waziwazi kuwa ana majina ya watu wanaopanga njama dhidi ya Rais Samia, lakini hii ikitajwa kuwa ndio sababu za kutolewa. Kauli hizi zilileta taharuki ndani ya chama, wengine wakiona wanatengeneza migawanyiko. Lakini pia mtindo wake wa kazi, Paul Makonda anajulikana kwa uongozi wa mkono wa chuma. Wapo wanaompenda kwa kasi yake, lakini wapo wanaomkosoa kwa ukali wake. Inaaminika kuwa staili yake haikupokelewa vizuri Arusha, yaani mtindo wake wa kazi haukuwa perfect. Hizi ndo zinatajwa kwamba sababu za yeye kutolewa mkuu wa mkoa hapo Arusha. Kwanza, kitu kinaitwa mpango wa CCM. Kunaambiwa kwamba kuna minong'ono kuwa CCM walitaka kumpunguza kasi kabla ya uchaguzi 2025, ikiaminika aliondolewa ili apate nafasi nyingine ya kisiasa, lakini si ya mkoa kwa sasa. Utafiti wa ndani ya Ikulu unasema baadhi ya taarifa zinaeleza kuwa utafiti wa ndani ulionyesha kuwa wananchi wa Arusha walikuwa hawaridhishwi na mtindo wa Makonda. Hii ikaleta nafasi ya kumtoa ili kuepusha mvutano wa kisiasa. Lakini swali linauliza, Makonda je, anautaka uwaziri? Hili swali wengi walikuwa wanatamani kulijua. Lakini je, Makonda anatolewa ili apewe cheo kikubwa? Pia hili ni swali. Kuna uvumi kuwa Mama Samia anamtazama kama mtu wa kumpa nafasi ya uwaziri, lakini mpaka sasa hakuna taarifa rasmi kutoka Ikulu. Hii inaweza kuwa ni maandalizi ya kumpa jukumu kubwa zaidi serikalini. Sasa ngoja kidogo nikukumbushe, kuna vita ilikuwa inaendelea, Tena vita ambayo ni kati yake yeye na mwanachama mwenzake Gambo. Na kwa nini mpaka watu wakahusisha Makonda kugombea jimbo hilo la Arusha mjini? Unaambiwa kuna sababu ambazo zilifanya mpaka Makonda atamani kugombea hilo jimbo la Arusha mjini. Sababu hizo ni kwanza, madiwani wa Arusha walimshinikiza Makonda kuingia kwenye siasa za ubunge. Kumekuwa na taarifa za madiwani tayari wamemwomba Makonda achukue hatua ya kuchukua fomu ili kuingia kwenye mbio za ubunge wa Arusha. Pili, kumaliza mchakato wa kugombea. Ripoti zinaeleza kuwa michakato ya kumsukuma Makonda kuingia kwenye siasa za ubunge zimepanda kasi na mashindano ya wazi yanaendelea kati yake yeye na mbunge wa sasa Mrisho Gambo. Na kama utakumbuka, Makonda aliwaambia wana Arusha tena akiwaomba kwa huyo mbunge wao Gambo kwamba awaombe msamaha kwa sababu amewakosea sana. Lakini Gambo naye akaona hata hapana, akasema nyinyi kama hamumjui Makonda Basi ulizeni watu wa Dar es Salaam alichokifanya kule. Hili ndio swali linaulizwa. Je, Makonda nini kitamtokea baada ya hapo? Ni kweli Makonda anagombea huko Arusha? Hilo ni swali. Na je, kweli Makonda anataka jimbo la Kigamboni? Pia hilo ni swali. Lakini je, mama anamteua kuwa waziri? Pia hilo ni swali. Haya yote yanabaki kwa kichwani mwako wewe. Hebu jiulize, Makonda baada ya kutolewa kuwa mkuu wa mkoa atakuwa nani? Na si yeye tu, hata mkuu wa mkoa wa Mbeya na yeye ametolewa. Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba hawa waliotoka kuna vyeo vingine watavipata. Na ikumbukwe baraza na vitu vyote vinavyohusu serikali vinaenda kuvunjwa. Yaani masuala ya uongozi yote yanaenda kuvunjwa. Na Mama Samia alishai kusema kwa yeyote yule anayetaka nyadhifa nyingine basi amwambie mapema ili asipate shida baadaye ya kuteua watu wasiokuwa na uzoefu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Makonda kuna sehemu anaitaka, yani piga garagaza. Kama sio kuwa mbunge wa Arusha mjini, kama sio kuwa mbunge wa Kigamboni, basi Makonda tutarajie kumuona akiwa waziri. Katika hivi vitatu kuna kimoja tu lazima kita happen. Si uniamini? Basi save hii video. Alafu baada ya uchaguzi utakuja kunitafuta na kuniambia kweli kile ulichokisema ulimaanisha. Watu wanaona mbali sana. Naamini hata wewe una jicho hilo la kuona mbali, ila ni vile tu hautaki kulifanyia kazi. Makonda sio mtu unayemfikiria wewe. Hapana, Makonda ni mtu mwingine kabisa. Je, huyo aliyerithi nafasi yake ataweza kuendesha ile mikiki mikiki yote kama alikuwa akifanya Paul Makonda? Huyo aliyerithi, je, ataweza kupambana na wale wadudu wa pale ambao walikuwa wakienda sambamba na Makonda? Nini tamko lako? Nini shauri yako? Je, unahisi Makonda waziri unamfaa? Na je, kama akiwa waziri unahisi kitatokea nini? Drop comment. Komentisha kinoma noma. Nini kimekushangaza? Nini maoni yako? Bye bye.